Jamii ya wafugaji ya Wasamburu imeshauriwa kukumbatia matumizi ya vyoo na kuasi mbinu yao ya kale ya kutumia msitu kujisitiri wanapokwenda haja. Hatua hii inasemekana itawasaidia kupunguza magonjwa na hivyo kuimarisha afya yao. Mwanahabari wetu Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Katika kijiji cha Muruangai, Samburu Kaskazini, utakutana na taswira hii ya ujenzi wa vyoo, ishara tosha elimu inayozidi kutolewa na maafisa wa afya nyanjani kuhusu utumizi wa vyoo inazidi kuzaa matunda.
Nashukuru maafisa wetu wa UNICEF walitufunza umuhimu wa choo. Hatukuwa tunajua mbeleni maana ya choo, lakini vile tulifunza tumejua maana ya choo. Sasa watu wanajenga machoo na wanatumia vizuri.
Ile kitu inafanya wafugaji wasijenge machoo ni hii maisha ya kuhamahama, lakini masomo ya hawa madaktari wa afya imesaidia hawa sana, vile wamefunzwa wamesaidika sana kwa hii masomo ya hawa madaktari ya afya. Inafaa iendelee tena sana sana.
Wafugaji wanapotakiwa kuendeleza utumizi wa vyoo, wameibua changamoto ya vifaa wanavyohitaji kufanikisha ujenzi wa vyoo vya kisasa.
Ya afya wamesaidia sana, watu wetu wamesaidika sana haswa kwa kujenga machoo na wanatumia vizuri. Ile changamoto tu wako naye ni kuomba mayama wajenge choo vizuri yenye wanaweza kutumia. Ya pili ni changamoto lingine ni la maji, wako na changamoto la maji.
Ndio madaktari wetu wa nyanjani hasa health promoters pamoja na hao madaktari wengine wamekuwa wakitembea kwa hizi vijiji yote kuhakikisha ya kwamba wanajua umuhimu ya choo, maana umuhimu ya choo inazuia magonjwa mengi, magonjwa kama vile magonjwa ya kuhara kama vile amoeba.
Asilimia kubwa ya wafugaji wanapokumbwa na tatizo la kuhamahama wametakiwa kuhakikisha wanaendeleza matumizi ya vyoo popote waendapo.
Changamoto yenye iko kwamba watu wanahama, unajenga choo hapo, ukienda kuangalia unakuta wamehama, wamehamia area ingine. So lengo ni kwamba tunamwambia wakiendelea, hata kama wakihama, at least waende wachimbe choo ingine, na wakirudi pale pale mahali penye walikuwa wamejenga wataendelea kutumia ile choo yenye walikuwa wameweka, lakini mahali penye wanaenda mpya wajenge ingine.
Ningependa sana kuhimiza watu wetu hii mradi ambaye serikali yetu ama wizara yetu ya health wameanzisha, ningependa sana kuhimiza hawa waendelee na hiyo mtindo ili tuendelee kuwa na usafi.
Hatua hiyo inalenga kuondolea wakazi hatari ya mlipuko wa maradhi kama vile magonjwa ambukizi. Japo ni kitu kigeni kilichosalia kuwa mwiko kwa jamii hii tangu zama za mababu, jamii hii inabudi kukumbatia mabadiliko haya ili kudhibiti afya yao. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kijiji cha Muruangai,